Na hadithi hii ina kisa mpaka Ummu Sulaim kuzungumza maneno haya. Kama ukisoma Sahih Muslim utaikuta habari hii kamili. Kwa ufupi ni kwamba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, ata alayya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku moja Mtume alayhi salam alimfuata Anas ibn Malik akiwa kijana mdogo. Anas anasema, wa ana al'abu ma'al ghilman, na hali ya kuwa mimi nilikuwa ninacheza na vijana wenzake. Fasallama alaina, Anas anasema Mtume alayhi salam akatusalimia sisi, lile kundi la vijana wadogo ambao wanacheza. Mtume alayhi salam alipofika pale walipo akawasalimia. Angalia adabu hizo. Anas anasema, thumma ba'athani ila hajati, kisha akanituma mimi katika haja fulani, kuna jambo lake Mtume alayhi salam akanituma huko. Anas anasema fa abta'tu ala ummi, nikenda huko na nikachelewa kwa mama yangu, nikachelewa kurudi nyumbani kwa sababu ya kutumwa na Mtume alayhi salam. Falamma jitu, Anas anasema nilipokuja nyumbani kwa mama, qalat, akasema mama yangu, ma habasak, ni kitu gani kimekuzuia mpaka sasa, mbona umechelewa, nini kimekuchelewesha? Qultu, Anas anasema nikasema, ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alinituma mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi hajati, katika haja fulani. Huko nilipotumwa huko ndiko ambako nimechelewa. Mama yake Anas akamuuliza kijana wake, qalat ma hajatuhu, akasema Ummu Sulaim, ni ipi hiyo haja yake, kakutuma nini? Nataka kujua. Qult, Anas anasema innaha sirrun, hakika hicho nilichotumwa bwana ni siri, hilo jambo ni siri bwana, siwezi kukupa kodi si ndio? Qalat, kwa kuwa kina mama hawa ni watu walioleleka katika misingi ya dini, aliposikia hivyo tu kwamba hii ni siri, qalat, akasema Ummu Sulaim haya maneno yaliyokuja kwenye kitabu chenu sasa, la tuhadithanna bisirri rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ahadan, basi wallahi usisimulie kwa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsimulia yoyote, usimwambie. Hawa ndio wakina mama bora kabisa katika malezi. Mtoto wake ni mtoto mwema, ambapo amekuwa ni mahala pa kuaminiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hilo sio jambo dogo. Mtu akawa ni maudhi'u athiqa, ni mahala pa kuaminiwa, watu wakahifadhi siri zao, ukapewa amana za watu, si jambo dogo, ni jambo linahitaji ucha Mungu na ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia angalia mama wa kijana huyu Anas, Ummu Sulaim, ni mama mwenye maadili ya dini pia, na yeye akaendelea kumsisitiza mwanaye, muda wa kuwa hiyo ni siri umepewa, basi usimsimulie yeyote. Sasa chukua picha kwenye mafundisho haya, namna walivyokuwa hawa wema waliotangulia katika mambo ya kuficha siri na hali tuliyonayo sisi Waislamu leo, kwa yale ambayo tunayajua katika siri za wenzetu au yale ambayo yamehifadhiwa kwetu katika siri za watu. Mtu amekuelezea jambo lake kwa amana kabisa na anakusisitiza ili jambo ubaki nalo, usimwambie yoyote bwana, baki nalo jambo hili, ni siri hiyo. Sasa waangalie watu wa leo katika Waislamu wanavyo vifua hivyo vya kuhifadhi siri za watu. Atahangaika na jambo hilo akitamani kulisema, hawezi kumeza hilo jambo, tahangaika mpaka alisema. Wengine wanasema hawapati usingizi kwamba kuna jambo hilo sio mchezo, mpaka aliseme ndio alale. Lakini angalia kina mama wa leo, Wako kama alivyo Ummu Sulaim, kwamba ukimwambia hili jambo ni siri, pana jambo la watu nimeambiwa, kwamba naye akwambie baki nalo mwanangu, basi simsimulie yoyote, bali mara nyingine akakukera ili umuelezee siri gani hiyo bwana. Sio hakuna siri kwa watu wawili, eh? Utaambiwa hivyo, unahamasishwa ili useme, hebu tupe ubuyu huo, kuna siri duniani hapo, niambie bwana. Yani atakuchimba wewe mpaka uzungumze jambo ambalo umemwambia ni siri. Lakini angalieni akhlaki hizi za Waislamu waliotangulia na wazazi wao, namna walivyochunga jambo hili.